Yako waga anakutana na mashambulizi mengi sana mtandaoni, watu wanamtukana, japo mwenyewe waga anaangalia zaidi katika kazi zake ambazo anazifanya. Mara ambapo huwa anakutana na vitu kama hivyo, kama mama pengine naamini huwa anakuja na kuambia mama moja mbili tatu, huwa unamwambia nini yako? Huwa mnakaa na kuzungumza vitu gani hasa?
Mimi ndio wa kwanza huwa naviona vile vitu. Kwanza mimi ni mtu ambaye naona vitu vikiwa vinakuja mbali sana. Naamini mtu anapomtukana mtoto wangu labda ameona kuna kitu gani ambacho Mungu amembariki nacho. Yaani anaogopa, anamuogopa.
Unahisi ni kitu gani ambacho mara nyingi watu wanamzungumzia Hamisa ambacho naona kama wanamsingizia si cha kweli?
Kitu ambacho wanamsingizia ile sio wanasemaga sijui anavaa vigodoro, sio anavaa ni aje yuko vigodoro. Yeye ni Mnyamwezi asili wa Magili. Hawako hivyo, nendeni mkagugo kwa Wanyamwezi.
Wala plastic I mean surgery hazija.
Hilo usiniulize, cut that.
Okay.
Pengine mama, labda pengine naweza nikawa ni swali la kumalizia. Bifu ambazo tunaona wasanii wanaingia, msanii fulani na msanii fulani na msanii fulani na wazazi wao wanaingilia kati zile bifu.
Kwanza mimi sio mzazi wa design hiyo. Mimi nimemweka Mungu mbele sana. Siamini mambo ya bifu, siamini na imani binadamu tunapita hapa duniani. Utaniona leo, kesho utaniona Mama Hamisa nimedondoka nimekufa. Nitakuwa nimemwachia nani sasa hii dunia? Nimejifunza, nimeacha nini? Watu watajifunza nini kuhusu mimi? Tupendane, tuheshimiane. Hizi bifu si vitu. Si vitu kabisa. Yaani Tanzania tunashindwa kuendelea kwa sababu gani? Msanii na msanii. Lesi Hamisa saizi amefika hapa. Kuna watu wako nyuma. Kuna mtu hapa anamuona Hamisa yuko juu zaidi. Lakini naye anatamani kufika hapa. Lakini anafikaje? Kama hatujapendana tukashikana mikono na tukaaminiana, hatuwezi kwenda sehemu yoyote. Hamisa ni mtu ni hard working. Yeah, na hiyo inatoka kwangu mimi kwa sababu ni mtu ambaye amekuta mamangu anafanya hivi, anafanya hivi. Kwa amejifunza vingi sana kutoka kwangu. Hamisa ni mtu ambaye akianza kimoja atafanya, yani kama amepanga leo asubuhi nitafanya hichi, mchana nitafanya mpaka vimalize ndio atafanya vitu vingine. Alafu Hamisa sio wale wasichana ambao wa mastarehe nini na nini, hapana. Anafanya kazi. Yeah. Anasema nataka nifanye kazi mpaka ikifika miaka 30, 35 naweza kuwa nimekaa nimerelax nafanya vitu vingine mwenyewe.
Okay.
Yeah.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.